Nakuua leo. Si upo sehemu yako ya kazi? Sema fyo nikuanzishie. Sema fyo. Si mlikuwa hamnijui vizuri? Sasa hivi mtanijua. Na ole wenu, ole wenu. Yule mtoto au hata kidole. Ndio mtanijua, hichi kijiji kitanitambua. Unatekeza uchawi, mtoto mdogo unashika shika uchawi. Mimi hamniwezi, ni chuma. Mimi ni chuma. Na kugonga hapa hapa mbele ya wachawi wenzako. Na kugonga vizuri tu. Yule mtoto amefika juzi, tumetaka mlete uchawi wenu.
Kijana, ongea kwa ustaarabu.
Wewe mzee nini? Kaa kimya wewe mzee. Huo uchawi wenu hapa kwangu ni chuma. Wewe uniwezi wa mzee, uniwezi. Nimesema hivi, uniwezi.
Haraka. Ndio, hivyo hapo sawa. Hebu ongeza bidii. Wewe unafikiri mimi naona raha hivi?
He? Babu, mbona unajisema peke yako? Nani atwange dawa?
Hamna, kuna watu wamenichanganya. Si unajua tena maisha hayo. Kuna watu walikuja watu wa mipaka huko. Kwa hiyo ndio walikuwa wananiambia ambia hivi. Ah, basi nikanichanganya, ndio maana unasikia anasema peke yangu. Usiwe na shaka.
Haya sawa, ngoja mimi niende ndani.
Nenda tu ndani, wala usiwe na wasiwasi.
Haya sawa.
The place of sacrifice.
Mwenyekiti.
Karibu.
Mwenyekiti,
Nakusikia.
kuna mtu mmoja anaitwa Giro, anaishi kijiji jirani. Aliwahi kuwa ni rafiki yangu, lakini kwa sasa sio rafiki yangu. Nasema hivi kwa sababu sidhani kama mimi na yeye tunaweza tukaje tukafungamana tena pamoja kwa alichokifanya.
Kwa nini?
Yule bwana alikuwa ananidai. Leo kaja nyumbani kwangu, kanikuta nipo na mke wangu, kwa maana kwamba amefuata deni lake mimi nimlipe. Lakini mimi nikajaribu kumuelekeza kwamba kwa sasa sijawa vizuri, naomba uendelee kunivumilia, nitakulipa. Lakini hakutaka kunisikia. Kaanza kutoa maneno machafu, anatukana. Tukizingatia pale ni kwangu, tena mbele ya mke wangu, familia yangu mimi. Shindwa kuvumilia. Tukawa tumeshikana naye. Kwa wakati mimi naye tumeshikana, mke wangu mimi alikuja kwa sababu ya kuamua. Ila Giro Ukizingatia mke wangu mimi ni mjamzito. Mke wangu kaanguka chini. Sijui kama atakuwa amekufa, kama atakuwa bado yuko hai, mimi sijui. Kwa nimekuja kwako hapa mwenyekiti, unisaidie juu ya hili. Vinginevyo nitakalolifanya wewe utatoka.
Shemeji. Shemeji. Ah. Na kaka hayupo. Yaani sijui hata ameenda wapi. Sasa tunafanyaje?
Iya. Iya. Lakatele pambile lakasida pele kifresh matombi ke mapigi ke tokale na pamfero trapele. Eh, naomba mazungumzo. Mazungumzo mishida ya mkweli.
Ndio bwana mtaalamu,
Iya, ongea.
mimi na matatizo.
Naomba maongea matatizo ya mkwako.
Mke wangu ana matatizo ya uzazi.
Ongea matatizo ya mkwako.
Kila anaposhika ujauzito unaharibika, kila anaposhika ujauzito unaharibika. Hii ni mara ya tatu. Nishajaribu kuzunguka sana, sijajua tatizo ni nini. Naomba unisaidie.
Iya. Lokatele pambile lakasida pele kifresh matombi ke mapigi ke tonkale na pamfero trapele. Naomba matazame humo.
Usiwe na wasiwasi. Mandhari umefikisha kwenye serikali za mtaa, tutalishughulikia hili.
Mwenyekiti, chochote kibaya kitachomkuta mke wangu mimi, chochote nitachokifanya na kuwapia mwenyekiti, wewe ndio utakuwa shahidi wa hili.
Nimeshakwambia hapa ni kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti, na niuma, unajua mimi yule mke wangu unajua, na hahusiani na hili.
Taratibu zote umeshazifikisha kwa mwenyekiti. Nimekwambia na kuomba twende kwako tukamuone mke wako. Nisubiri hapo hapo. Maana hili swala hili.
Hapana kuwa na shida, manelewa. Manelewa. Hapana kuwa na shida. Mitatizo la mkwako maisha, manielewa. Mitatizo la mkwako mafanyaje? Mitatizo la mkwako maisha, manielewa. Matakiwa apate midawa, manaweza makakupatia midawa ya mkwako, manielewa. Makaenda makakutengeneza makawa mzeini, manielewa. Makawa mzeini, manielewa. Mataka makupatia midawa ambayo manaweza makakupatia mtoto ndani ya siku kadhaa, manielewa. Manielewa. Hapana kuwa na shida. Naona kuna mikono mbili manakuwa makusumbua sana wewe, manielewa. Manatakiwa makupatia mimi midawa ya mkwako manaweza makakusaidia, manielewa.
Sawa.
Hapana kuwa na shida, manielewa. Mimi manaitwa Kifimbo Kifimbole, manielewa. Makamati kipichu matombi mapigi kendo kale na mambo na trapele, manielewa.
Sasa mtaalamu, ratiba yake hii dawa ikoje?
Makamati masiogopa.
Matumizi.
Hiyo manaweza makatumia tu kwenye michakula ya mkwako, manielewa. Manaweza kila makitaka mikula maweka hiyo, manielewa. Wakati matumia manakuwa matumia na misiku miwili mitatu mataona matokeo ya kwake, manielewa. Manielewa.
Sasa gharama ya fedha, maana hujaniambia mtaalamu.
Mapana kuwa na shida, manielewa. Makifanikiwa mataita mijukuu ya mkwako hapa, manielewa.
Sawa.
Afu matakuja na malipo ya mkwangu, manielewa. Mapana kuwa na shida.
Basi sawa.
Mataka mafanikiwe nyie.
Afu ndo tuzungumze. Tatizo nini?
Mzee.
Mzee gani sasa?
Yule mzee tuliyomfikia yule.
Zungumzeni kwa sababu mko kwenye himaya yangu, hakuna shida. Zungumzeni. Kafanyaje?
Ametokea.
Katokea.
Ndio.
Sasa ina maana nyinyi mlikosea masharti, sio maana yake? Ina maana wakati mnamzika yule mzee kuna watu waliwaona.